Ongechi anatupasha zaidi.
Ibada ya Jumapili katika kanisa la Narok Baptist mjini Narok leo ilionekana kushika zaidi ya Jumapili nyingine. Nyimbo na densi za kumsifu Maulana zikisheheni kwa takriban saa moja mfululizo. Waumini ndani ya kanisa wakikosa haja ya kukaa mbali na wenzao, huku baadhi yao wakionekana kutokuwa na habari kuhusiana na jinsi virusi vya COVID-19 vinavyoenea. Mwongozo wa rais kwamba Wakenya wajiepushe kuwa katika vikundi vya zaidi ya watu 10 ili kuzuia maambukizi ya virusi ukikosa mashiko. Katika kanisa la Holy Family Basilica hapa jijini Nairobi, waumini walikusanyika kuabudu wakijaribu kuzingatia baadhi ya maagizo. Idadi ya waumini hata hivyo ilikuwa chache ikilinganishwa na siku nyingine.
12 noon and 6 p.m.
Hamna shughuli za kuabudu zilizokuwa zikiendelea katika kanisa la All Saints Cathedral.
This is something unprecedented. But we are a responsible church. Our work is also to support the government. I hear the epicenter for the coronavirus spread in South Korea was in a church.
Lakini kuna baadhi ya makanisa ambayo yalizingatia marufuku hiyo na kuamua kuendesha ibada mtandaoni. Katika kanisa la PCEA Sosiani mtaani Umoja, ibada ilifanyika mtandaoni. Serikali sasa imepiga marufuku ibada zozote na kutangaza kwamba maafisa wa polisi watatumika katika kuhakikisha agizo hilo limetekelezwa ipasavyo. Idadi ya waumini hapa katika kanisa la Holy Family Basilica imepungua kwa kiasi kikubwa, sawa na yale ambayo tumeshuhudia katika makanisa mengine hapa jijini Nairobi, makanisa tofauti yakijaribu kutenga na kutupilia mbali tamaduni zao katika kuhakikisha kwamba yamezuia kuzagaa kwa virusi hivyo. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, katika kanisa la Holy Family Basilica.